Pia mkurugenzi aanze kuongea.
Haya.
Karibu sana mkurugenzi, tuko tayari.
Utaanza kwa kujitambulisha na nafasi yako na taasisi ambayo upo.
Karibuni ndugu waandishi, mimi ni Dr. Eva Matiko, mkurugenzi wa miradi katika shirika la Tanzania Health Promotion Support THPS. Na ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari juu ya ushiriki wa shirika letu Tanzania Health Promotion Support THPS katika maadhimisho ya kitaifa ya siku ya ukimwi duniani 2024. Kwa ufadhili wa mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi, yani PEPFAR, kupitia kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani yani CDC pamoja na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa yani USAID, sisi THPS tumeungana na wadau mbalimbali katika kuadhimisha siku ya ukimwi duniani kuanzia Novemba 26 hadi Disemba mosi mwaka 2024 katika uwanja wa Majimaji mjini Songea mkoani Ruvuma. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. THPS tunatoa elimu kwa washiriki ili kuongeza uelewa juu ya upimaji wa virusi vya ukimwi, kuepuka mienendo hatarishi, kuzingatia tiba na kuhimiza uchunguzi na kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Baadhi ya vijana wanufaika wa mradi wetu wa CDC, PEPFAR, yani Afya Hatua, pamoja na USAID Police and Prisons Healthcare hizi tunayotekeleza sisi THPS wameshiriki maadhimisho haya na wanatoa ushuhuda wa jinsi huduma wanazopatiwa zimeweza kubadili maisha yao, hususan huduma rafiki kwa vijana. Kuanzia Oktoba 2023 hadi Septemba 2024, THPS kupitia mradi wa PEPFAR CDC Afya Hatua tulitoa huduma za ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya ukimwi kwa watu takriban 1,170,000, ambapo karibia 18,000 walibainika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2024, watu 190,300 walipata huduma za dawa kufubaza makali ya virusi vya ukimwi kupitia vituo vya kutolea huduma za afya vipatavyo 350 vinavyofadhiliwa na mradi huu. Kadhalika, watu 1730 walikamilisha dawa kinga dhidi ya kifua kikuu katika vituo hivyo. Mradi huo huo wa CDC Afya Hatua ulitoa huduma za uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake wapatao 68,000 wanaoishi na virusi vya ukimwi katika mikoa ya Kigoma, Pwani, Shinyanga na Tanga. Aidha, mradi huu ulitoa huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto wapatao karibia 53,000, ambapo kati yao 47,600 ni wahanga wa ukatili wa kimwili au kihisia na 5,300 ni wahanga wa ukatili wa kijinsia. Tanzania Health Promotion Support tulitoa huduma za tohara kinga kwa wanaume wapatao 165,700 katika mikoa ya Kigoma na Shinyanga. Kadhalika, wasichana rika balehe na wanawake vijana wapatao 33,300 walinufaika na mpango wa Dreams. Dreams maana yake ni Determined, Resilient, Empowered, AIDS Free, Mentored and Safe. Na huduma hizi walizipata katika vituo vya kutolea huduma za afya vinavyotoa huduma hizo mkoani Shinyanga. Mpango wa Dreams unawalenga wasichana rika balehe na wanawake vijana kwa kuwapatia huduma za msingi za kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kupitia mradi wetu wa Police and Prisons Healthcare ambao tumeutekeleza Oktoba 2023 mpaka Septemba 2024, THPS tumetoa huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi kwa watu wapatao karibu 90,000, ambapo takriban 2,000 waligundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kadhalika, wapokea huduma wapatao 1,360 waligundulika kuwa na kifua kikuu na kupatiwa matibabu stahiki. Watu 2,000 karibu na 700 walianzishiwa na kukamilisha dawa kinga dhidi ya kifua kikuu katika mradi huu, wakiwemo watu wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao wamekuwa wakiishi na watu wenye ugonjwa wa kifua kikuu. Asanteni.